Na sasa tupate mengi kutoka maeneo mbalimbali humu nchini katika mkusanyiko wa taarifa za majimboni, naye Geoffrey Nyongesa.
Wafanyikazi wa kampuni ya sukari ya Nzoia wakishirikiana na wakulima wa eneo hilo walifunga lango kuu la kampuni hiyo kumzuia aliyekuwa meneja wa kampuni ya Trans Nzoia Michael Wanjala kuingia kwenye afisi za kampuni hiyo licha ya mahakama kuamuru aendelee na kazi. Wanjala alisimamishwa kazi na waziri wa kilimo Peter Munya baada ya wakulima wa miwa eneo hilo pamoja na wafanyikazi kulalamikia kucheleweshwa kwa malipo yao. Sasa wakulima wanamtaka Crispin Onyango aliyeteuliwa na serikali aendelee kushikilia wadhifa huo.
Yes. So my question
Katika kaunti ya Nairobi, vijana wa kike wametakiwa kujitokeza na kushiriki kwenye shughuli za uongozi ili kuleta mabadiliko humu nchini. Akizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa kuwazungumzia kina dada hapa Nairobi, katibu msimamizi katika Wizara ya Vijana na Jinsia Rachel Shebesh amesema serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usawa wa jinsia unazingatiwa humu nchini. Sasa vijana hawa wametakiwa kutumia rasilimali za serikali kujiendeleza kwenye nyanja mbalimbali za uongozi wa taifa hili. Huko Kericho, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwafurusha wafanyabiashara waliokaidi kanuni za COVID-19 sokoni licha ya serikali kufunga masoko magharibi mwa Kenya kuzuia maambukizi ya korona. Kulingana na wafanyabiashara hao, hali ya uchumi imekuwa ngumu kwao kutokana na kafyu ya mapema iliyowekwa na serikali kuzuia maambukizi zaidi. Sasa wanaitaka serikali kulegeza baadhi ya masharti ili kupeana muda wao kufanya biashara zao. Watu 15 walikamatwa kwenye purukushani hiyo. Na hatimaye huko Mwingi, kaunti ya Kitui, wanafunzi wa shule ya msingi ya Yayonge wamebaki na mshangao baada ya kumpata mwalimu mkuu wao akiwa amejitia kitanzi ndani ya afisi yake shuleni humo. Kulingana na ripoti, mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 46 Kioko Mutie alijitia kitanzi bila kuacha ujumbe wowote. Waliomjua wanasema mwalimu huyo hakuonyesha dalili zozote za msongo wa mawazo. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa kwenye chumba cha wafu cha Mwingi huku polisi wakianzisha uchunguzi. Geoffrey Nyongesa, NTV.